Kama sub-location in Kilifi County are demanding urgent government action following the death of a herdsman killed in an elephant attack in Bombi area. Speaking to journalists, local youth leader Hassan Galgalo said the ongoing drought has forced elephants from Tsavo West National Park into villages in search of water and food, putting lives at risk. Residents have also accused the Kenya Wildlife Service of delayed response and are calling for more water pans inside the park to prevent further attacks.
Leo tuko hapa kwa sababu ya changamoto ambayo imetokea katika eneo ya Bombi na sehemu hiyo ya Chakama. Iko jamaa ama ndugu yetu moja aliuawa na ndovu leo katika sehemu hiyo, na tuko hapa General Hospital ili afanyiwe postmortem ili sheria ifuatwe kidogo ndio tufanye kumzika. Lakini shida kubwa ambayo iko leo hapa ni kwa sababu ya wanyamapori ambao wametoka kwa mpaka wanaingia katika mazingira ambao wananchi wanaishi.
Sababu jana KWS walifika huku, hata hakuna mtu ambaye ameangalia, na maji ambayo tunatumia ni sehemu moja, damu moja. Ndovu ilikuwa pale pale akawachwa, na sisi hatuwezi tukachukua hatua, tunawalalamikia. Sijui kwa nini hajachukuliwa hatua mpaka saa hii. Ndovu iko pale, iko sehemu moja tu.